Sasa hivi kuna mpasuko ndani ya One Man Gang. Hii ni mara tu baada ya mdogo Sajenti kuweza kutangaza kwamba amejiondoa kwenye gang hiyo ambayo inamilikiwa na Chino Wanaman. Sasa mdogo Sajenti bana alikuwa ameandika kupitia Instagram ya kwake na akawa ameandika hivyo hivyo pia kupitia Insta story ya kwake kwamba habari ndugu zangu, ningependa kuwajuza ndugu zangu kwamba kuanzia leo sipo One Man Gang. Lakini pia baada ya hapo mdogo Sajenti bana amefuta post zote kwenye Instagram ya kwake. Sasa hivi ukipita kwenye Instagram yake hamna chochote kabisa, na kwa maana kwamba amefuta posti zote. Nadhani kwamba posti nyingi ambazo alikuwa ameziweka zilikuwa zinahusiana naye kuwepo chini ya One Man Gang. Lakini pia tukiachia mbali hiyo, Chinno Kid amekuja kurespond kwa hiki ambacho alikuwa amekiandika dogo huyu ama mdogo Sajenti. Alikuwa amesema kwamba da, ukweli unaweza ukawa na roho nzuri lakini bado binadamu wakakufanyia roho mbaya. Da, siamini mdogo wangu, kwa yote nilokufanyia umeamua kufanya kitu kama hiki. Kweli mfadhili mbuzi utakunywa mchuzi, binadamu ana maudhi. Sasa kwa hili bwana Chino hajapendezwa na kuondoka kwa mdogo Sajenti kwenye lebo yake. Yani hapa amesema kwamba ni bora angemfadhili mbuzi angemnywa supu, lakini binadamu wana maudhi. Sijui kama kuna kingine chochote ambacho mdogo Sajenti amefanyia Chino tofauti na kuondoka kwenye lebo ama inakuwaje, sababu amesema kwamba haamini mdogo wangu anaweza kuwa amemfanyia ama mdogo wake ameweza kuwa kumfanyia kitu kama hiki. Sasa kitu hicho sijui kama ni kuondoka kwenye gang tu ama kuna vitu ambavyo amevifanya, kuna vitu ambavyo amevisema nyuma ya mgongo wa Chino. Lakini sasa pia baada ya mdogo Sajenti kuondoka hivyo, hajafanikiwa kusema chochote kuhusiana na sababu ambazo zimemfanya akaondoka kwenye gang hiyo ya Wanaman. Lakini pia hajafanikiwa kusema kama wamevunja mkataba rasmi kabisa, na hajafanikiwa kusema kama labda ameingia kwenye lebo nyingine ama anakwenda kujisimamia kwenye kazi zake za muziki na vitu kama hivyo. Lakini taarifa zilizoko ni kwamba yeye ameamua kuondoka lebo hiyo ya One Man Gang, na Chino amerespond na kusema kwamba kama anajutia fulani hivyo kuja kumsaidia mdogo wake kujiunga kwenye lebo hiyo. Sasa hivi kaa ukijua kabisa kwamba Chino na mdogo Sajenti hawafanyi kazi pamoja kama mtu na bosi wake, na hawafanyi kazi chini ya lebo moja. Taarifa bado zinazidi kutoka, tutakwenda kujua kama labda Chino kwa upande wake kuna vitu ambavyo amefanyiwa ambavyo hajapendezwa navyo, na kuna vitu ambavyo labda pia mdogo Sajenti anaweza akasema kwamba amefanyiwa akiwa chini ya lebo hiyo ya One Man Gang. Anyway, stick around, full details za na come through.